Hiyo kwa miaka 3 huna uwezo wa kutembea.
Eh.
Unatokea wapi?
Mlali.
Pole.
Asante.
Mbebe bibi, tunaweza kumbeba bibi yako. Mbebe vizuri taratibu, usije ukammalizia tena. Mlaze pale, mletee viatu vyake hivi.
Just like you walked the streets of Galilee, yeah. And like you healed the sick and you raised the dead. Jesus, Lazarus, come forth, come forth. You are doing the same today. You are doing the same today. Opening every door now, fighting all my battles, healing the broken-hearted. You are doing the same again. Only you can do what no man can do. Only you are able. Only you are capable, capable, capable. Say you are able. Only you can change any situation at all.
Tuambie nini kimetokea baada ya nabii kufanya huduma ya uponyaji kwako? Naanza kutembea. Hebu simama utembee kwa faida wanaotutizama. Piga makofi mtu wa Mungu kwa ajili ya muujiza. Mtu ambaye alikuwa ni kiwete kabisa sasa anatembea. Mtu ambaye alikuwa ni kiwete hawezi kutembea, na haya ndiyo magongo ambayo alikuwa akiyatumia. Piga makofi kwa ajili ya muujiza. Nifuate mama yangu, nifuate huko niliko. Nifuate huko niliko. Piga makofi kwa ajili ya uponyaji. Geuka mama yangu namna hii. Tuambie unajisikiaje leo umeponywa ghafla na hiyo shida imetembea kwa muda mrefu, lakini leo nabii alipotamka neno kwako na vazi ya uponyaji ghafla umepona. Unajisikiaje?
Najisikia raha.
Unawaambia nini watu wengine ambao ni walemavu wa miguu kama wewe na wako nyumbani bado, na leo wewe umepokea uponyaji, unawaambia nini?
Nawaambia waje kwa mchungaji Joshua, waje wapone, wasikae manyumbani.
Amen. Piga makofi watu wa Mungu. Watu wa